Fursa mpya, huduma bora. Katika enzi ya maendeleo ya kasi ya Tanzania, usafiri umekuwa kiini cha mageuzi haya. Na leo tunashuhudia tukio jipya la uzinduzi wa sura mpya katika historia fupi ya usafiri wetu wa kisasa. Faima Shuttle Bus Service kwa fahari na shauku kubwa imewatambua rasmi wahitimu 19 wa mafunzo ya kipekee ya utoaji huduma bora. Kikosi hiki kipya kinachojivunia uongozi wa Bi Hadija Abdallah na ndio watakuwa uso na sauti ya huduma za Faima Shuttle Bus Service kwa ubingwa wake na kwa abiria wanaotumia usafiri wa treni ya umeme ya mwendokasi, yaani SGR.
Naitwa Khadija Abdallah, mimi ni senior ya watoa huduma wa ukataji wa tiketi za shuttle. Tupo hapa, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusherehekea ushindi tumepata leo. Tumepata vyeti, tumepata kukabidhi vyeti kwa watoa huduma wetu wa ukataji wa tiketi za mabasi. Kwa hiyo tunasherehekea. Watoa huduma ni wako 18, ila mmoja ni wa kiume. Katika hao 18 wote ni wa kike na wa 19 ni wa kiume.
Mafunzo hayakuwa tu juu ya ukataji wa tiketi na utoaji wa huduma kwa abiria wa Faima Shuttle Bus Service, yalikuwa ni kuhusu kujenga utamaduni mpya wa huduma, uelewa, ukarimu na usafi wa hali ya juu. Lengo ni kubeba fursa ya mageuzi ya watumiaji wa usafiri wa Faima Shuttle Bus Service na kubadili kuwa uzoefu bora wa usafiri kwa kila abiria.
Kwa majina naitwa Atana Caesar, ni Logistics Manager wa Faima General Supply Company Limited, ambayo pia ni spearhead, one of the spearhead managers wa huu mradi mpya wa Faima Shuttle Bus. Kiukweli njia nyingi kwenye taasisi za serikali zimefunguka na kila mtu anaweza akatafuta mradi na miundombinu imewekwa na imeboreshwa mingi kinchi. So kwa mfano hii SGR imefungua milango mingi sana kwa Tanzania, na sisi tulivyoona imefungua na inaturuhusu ku step forward, na huduma yetu kawaida ni car rentals. So tukaamua na sisi tuingie tuanzishe mradi wa shuttle buses in order kusaidia jamii pia na also ku implement some of the systems moja mbili tatu za serikali ambazo zilikuwa ziko pending, tunaziimplement pia kwenye huu mradi wa Faima Shuttle Bus, na vyote ni asante kwa SGR. Yes.
Lakini huduma ya Faima haishii hapo, inaendelea kuwapa abiria wake urahisi wa malipo ya kisasa.
Fidelis Flavian Mkonjera, mimi ni operation manager wa kampuni ya Faima Company Bus Service. Sisi binafsi tumefika hapa baada ya kuona fursa ya wateja wetu wa TRC ambao ni wateja wa SGR kuwa wanashuka pembeni ya mji kidogo. Sasa tukaona ili tuwasogeze jirani au wawe salama zaidi, tuweze kuwapatia usafiri na kuweza kuwafanya rafiki zetu wa karibu. Shuttle Bus Service ni usafiri ambao utakuwa wewe mteja wa SGR ukishuka kila kituo, kama ni Dar es Salaam, Morogoro au Dodoma, pale unapata usafiri wetu sisi. Sisi unakata tiketi au unakuwa na kifungashio kadi ambayo ina nauli ya kwako wewe. Kila ruti ina nauli yake, na ukifika eneo la kituo chetu, mfano Dodoma, ukishuka unakutana na watumishi wetu ambao wanatoka shuttle, wanakuelekeza gari yetu ambako ilipo imepaki na kusubiri kijani inaondoka.
Zaidi ya utoaji wa huduma kwa jamii, Faima inachangia kwa kina katika kutatua changamoto kubwa ya kimataifa ya ukosefu wa ajira.
Mimi ni Madam Safina na nimeshukuru leo kushuhudia wanafunzi wetu wakihitimu Kama Faima na kama mdau wa Faima, tuliona ni bora watoto wetu wapate mafunzo rasmi, lakini pia kwa ajili ya kuweza kudeliver services, kudeliver huduma ambayo ni ya kisasa zaidi, kwa sababu ulimwengu sasa hivi umebadilika. Kila kitu lazima kiwe standard na kila kitu lazima kiwe na hadhi yake. Kwa hivyo, kwa kuwa tunalifahamu kwamba usafiri wetu huu wa treni unabeba watu mbalimbali wa kada mbalimbali, tulihitaji ujuzi, watu wenye ujuzi, watu ambao wanaelewa nini wanakwenda kufanya wanapopokea mgeni. Kuna protocol mbalimbali ambazo lazima zifuatwe, lakini pia na maadili, kwa sababu chochote ambacho nataka kiwe na ubora kwa hadhi ya treni zetu, kwa hadhi yake tunaona kabisa ni 5 star na kuendelea. Kwa hiyo tunahitaji watakaokuwa wakipokea wageni wawe modeling, wawe na mafunzo, waweze kuweza kuwakilisha bendera ya nchi yetu vizuri. Lakini pia Faima kwa kweli tunawapongeza kwa kitu ambacho kubwa walichofanya, hasa kutengeneza ajira. Kila unayemtazama hapa tunasema kwamba ni mbeba riziki wa familia. Unaona hawa ni mabinti wadogo, lakini wanategemewa. Kwa hiyo tayari tumetengeneza ajira kama Faima, na sio tu ajira, hao wote wanategemewa, bado wana msururu wa watu nyuma ambao wanawategemea. Kwa hivyo naona hii ni mwanzo tu. Malengo ya Faima ni kutengeneza kazi nyingi iwezekanavyo, ili kwamba tusikae tu kusubiri serikali kila kitu, serikali itafanya nini, serikali itafanya nini, lakini muhimu kabisa sisi tuko pale, ndio serikali, ndio tunatatua matatizo haya kwa ajili ya kuleta utatuzi wa ajira kwenye jamii inayotuzunguka. So nafikiri kwa jambo hili jema sana, na huu ni mwanzo tu, mambo makubwa zaidi yanakuja.
Jina naitwa Ibrahim Abdul Mgunya, ni mkufunzi wa chuo cha biashara ECD. Tuko hapa leo kwenye mahafali ya kusherehekea kuhitimu kwetu kwa Faima Bus Shooters, na siku ya leo tulikuwa tunapokea pia na vyeti vyetu. I mean kwamba hivi karibuni tutaanza zoezi letu zima la usafirishaji abiria kutoka kwenye kampuni ya SGR kuwapeleka maeneo ya jiji zima la Tanzania, ikiwemo kama Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro.
Kwa jina naitwa Fauzia Mohamed Abdalla. Natokea katika kampuni ya Faima, lakini kabla ya kuwa katika kampuni ya Faima nimepitia mafunzo ya kwenda kuweza kufanya hii kazi na weledi na stadi. Kwa hiyo leo ni siku adhimu ya Faima, tumeweza kupokea vyeti na tunashukuru sana kupata nafasi hii ya kufanya kazi katika kampuni yenye weledi ambayo imewatoa wanafunzi leo wa stadi ambao wana mafunzo ambayo wanaweza kuwahudumia wateja ipasavyo. Kampuni yetu kwa sasa ina sehemu tatu ambayo kwa sasa hivi ni Dar es Salaam, kituo cha kwanza, kituo cha pili Morogoro, kituo cha tatu ni Dodoma, ambayo ni kwa mfumo wa SGR. Wategemee huduma bora kwa sababu sisi ni wanafunzi ambao tumefundishwa kwa stadi za kumjali mteja.
Hapa tulikuwa na event ya tukio la wahitimu. Tukio hili limefanyika hapa, tulikuwa tunapokea vyeti. Kwa leo ndio tumemaliza masomo yetu ya uhudumu wa mabasi. Huduma wa mabasi katika kampuni yetu tutahudumia huduma bora kwa abiria, kuhakikisha kila abiria anakuwa salama. Tumefundishwa masomo hayo ili tukahudumie huduma ya mabasi, na maana utoaji wa huduma kwenye mabasi.
Basi safari njema imeanza kwa mikono ya vijana wenye uweledi na shauku. Faima Shuttle Bus Service inaweka wimbo wake katika ramani ya usafiri wa Tanzania. Karibu tusafiri pamoja.